Ibidi nimchape viboko. Sikiliza kwanza. Wananchi hatuna wasi kwa raha zetu na burudani. Waliongoza kwa viwansi sasa washashuka chini. Waliongoza kwa viwansi sasa washashuka chini. Nisikilize, waliongoza kwa viwansi sasa washashuka chini.
Wameshuka chini.
Tumerudi kwenye nafasi, wananchi tupo kileleni. Singida kala goli 3, Yanga kashandiki wa bingwa. Tunamwandikia Yanga bingwa.
Bingwa.
Sikiliza, najua inawapa kero, inawaumiza kwa stress. Goli 2 kati ya Okello.
Mama
Lamine Amali wa Uganda.
Aya, shika kwanza, shika, chomekea kidogo. Chomekea kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Tunaomba kidogo. Tupe dakika.
Kariakoo hiyo unachagua nguo hiyo.
Rudi nyuma, rudi nyuma Dede.
Kariakoo hiyo.
Rudi nyuma Dede.
Hapa msikia nadhani shairi alafu ndo tunasema nikisemaje? Ishika. Nasemaje unajua?
Rudi nyuma.
Rudi nyuma kwanza tuache nafasi.
Rudi nyuma Dede.
Nasemaje? Nasema hivi, niwaulize ili swali msije kuona kero.
Wapakelo Lamine Amala
Huyu Lamine Amali Amala. Baada hapo ndo tunafanya hivi au sio? Haya twende.
Mimi nacheza kama muda.
Sawa, niwaulize ili swali msije kuona kero. Yule Lamine Amali Amala ni Okello.
Inauma hiyo.
Inauma hiyo.
Inaumaga hiyo.
Inauma hiyo. Haya.
Alafu wewe Allan Okello ana goli 8.
9 wewe.
9 wewe.
Nipige.
9 wewe.
Sameni wananchi.
9.
Goli ngapi?
9.
9.
Assist sisemi.
7.
Kwa ana assist
Contribution 16 babu.
16.
Ndogo hizo.
Yule kamkumbe anasifiwa mwenye miaka 40 ambaye amepunguza umri.
Kwanza kuna assist za Okello, alafu kuna assist mabeki wa Waruki, mtu kasimama kwenye kona kaiweka, mchezaji tu amekuja amefunga.
Kwanza godi
Okello anatafuta assist kweli kweli.
Mashuka unasemaje?
Bado goli 2 amfikie yule.
Fei. Huyu Okello.
Alafu sasa ukiangalia dirisha dogo hilo, hajaja dirisha kubwa.
Kaingia dirisha dogo ujue.
Je, angekuja dirisha kubwa ingekuwaje?
Angeua watu.
Yote 9 10 goli. Yule Metacha mimi nampongeza. Kachungulia hivi kwenye msimamo, tukishinda leo tunaenda nafasi ya 4. Shirikisho kuna Al Ahly.
Hapo alikuwa
Akajivuta.
Bwana Godi, kuna magoli matatu hapa nakupa.
Kwa kajivunja.
Ngoi.
Fabrice Wangoi.
Fabrice Ngoi
Fabrice Wangoi.
Goli lile kule.
kutoka Namungo. Kuna Paul Peter Kasunda.
Mama Joao Pedro afungi.
Alafu kuna Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka.
Kawaida.
Wewe bwana, wanataja nini huyu?
La kwanza Paul Peter Kasunda. Lile goli la jana namna ambavyo amepiga kwenye ule mstari wa nje ya 18.
Balaa.
Lile goli lazima unywe pop.
Lazima ushushe.
Kwa ule mshindo wa Pascal
Lile ni goli ambalo linachukua dhamana ya ajira. Lile goli la Paul Peter Kasunda.
Balaa.
Goli la Fabrice Wangoi linachukua dhamana ya ndoa. Yaani mtu kafumaniwa anatakiwa achike. Ukimwonyesha goli la Fabrice Ngoi Wangoi linachukua dhamana ya ndoa. Goli la Clatous Chota Chama alilofunga dhidi ya Yanga, ukimwonyesha mtu ananunguniko kama alivyonungunika Rio Ferdinand.
Lazima aanze offside au sio offside?
Oh, kama anashonwa.
Sio matatu tu. Yaani in short Udede anatuchimba ili tumwambie goli gani ni bora. Goli la kwanza, ngoja, goli la kwanza kwa ubora mpaka sasa hivi ligi ilipofikia ni la Paul Peter Kasunda dhidi ya nani?
La Chama ni kamkumbe kamkumbe. Paul Peter Kasunda dhidi ya Fontaine.
Fountain. Goli la pili ni la Tibandeke wa TRA.
Mita milioni.
Katikati ya kiwanja kaliweka mpaka kawafunga Mtibwa.
Mita milioni.
Goli la tatu ni Fabrice Wangoi wa Namungo yule. Goli la nne unamjua Joseph Wakanda nao wa TRA alipiga mdude.
Goli la Chama liko mbali sana. Akandwa nao.
Wewe yule mtoto wa Fountain Gate umemsahau.
Goli la tano ni Andrew David wa Fountain Gate. Hilo ndo la tano.
Sasa tungeuana hapa.
Sasa la sita ni la Prince Dube dhidi ya Singida kule Airtel.
Wanasema hayo yote hayajaonekana CNN. Halijachambuliwa na wachambuzi
Sasa CNN ni
Sasa wewe ujue,
wa kama
jambo
ngoja nikwambie Dede,
Rio Ferdinand.
linaloonekana.
hiyo mimi nitakueleza.
Kwani
Watu wote hao kamkumbe kamkumbe wanaoposti hao wote nani?
Ahmed Ally anasema goli lenu linaonekana Mapala TV. Goli lenu.
Unamwona huyo Minali na wenzie kamkumbe kamkumbe, sawa eh?
Kamkumbe kamkumbe.
Wanaposti goli la Chama kwa sababu ile ilikuwa ni dabi ya Kariakoo na tulikuwa mahasimu tunaoshindana, na ni kwa sababu wao wanaipenda Simba kwenye nchi hii, ujue hiyo haipingiki. Dede, mimi nakujua wewe shabiki wa timu gani, Mavala namjua.
Manungu huyo.
Manungu nakujua, si mtu wa Morogoro, timu yako Morokidisi, mimi sina kujua.
Manungu gani?
Na
Isaya Dede, wewe ni msemaji wa Morokidisi.
Semaji wa Morokiti.
Si yani siwezi kuongopa kwenye hilo.
sadaka. Au unasemaje mwanangu?
Wewe unabisha kama wewe msemaji wa Morokidisi.
Sasa mimi naweza nikabisha tena na Dede. Nabisha vipi wewe mtu umecheza na Kibwana Shomari?
Namjua mimi huyu hapa mimi namjua.
Mzee huyu
Wewe Malcolm Zumbe nakujua. Nawajua wote hapa.
Sostenes umemsahau.
Ndunguru huyu ndo wa LSFC. Wa LSFC huyu hapo wa LSFC na wajua wote. Kwa hiyo linapoingia goli, kama goli limefungwa na mchezaji wa Wireless kwenye mashindano ya Wireless Super Cup, huwezi kumwambia goli la Yanga ni kali kuliko goli la Wireless.
Uniambie chochote.
Lakini ile la Chama tofauti.
Lakini Minali ni MC wa Simba Sports.
Tofauti wake uko wapi?
Sawa, lakini lile goli limechambuliwa before ya Mina Ali.
Sasa mbona wewe umekazania goli la Chama?
Lile goli.
Na peji nyingi na wachambuzi wengi na watangazaji wengi.
Sasa kuna goli limefungwa Swaziland kisigino nje ya 18. Kisigino nje ya 18.
Dede mbona anakazania goli la Chama?
Wachambuzi wa Bongo hamuoni. Wachambuzi wa Tanzania hawakuoni.
Hamuoni?
Ni magoli makali, ni miongoni mwa magoli makali.
Wewe Sostenes, wewe unafuatilia ile Super Cup, wewe magoli ya Chama uyaoni kule Mbinga? Uyaoni? Ndio wewe unawaambia waandishi wenzio bwana, waambie ni magoli ya kawaida yanafungwa kwenye Popita kajikunja kaganda hewani kama Cristiano babu.
Kauli ni moja tu. Mwanamume anaye wa kweli, anayejiamini apigi kelele.
Apigi kelele.
Apigi kelele. Kila mtu ashinde mechi zake. Kama unajiweza.
Singida. Kaka walikuwa wanasema Singida na Yanga ni mtu na mdogo
Mbona slogan imebadilika?
Yaani kila mtu ashinde mechi zake.
wake.
Hilo la kwanza. Afu la pili la kigaidi. Yaani hapo ni yani tusiangaliane kama ni si umeelewa?
Shinda zako tushinde zetu.
Nawaambia kila mtu ashinde mechi zake.
Si ndo kama hivi mlivyoshinda leo.
Maneno si mengi.
Wewe ukiona Metacha kachoma, na leta goalkeeper yako Kobis.
Ngoja. Leta goalkeeper wako. Katolewa Metacha kaingizwa Mnigeria. Kimemkuta nini?
Chuma mbili.
Haya, Yanga na Singida mnasema mtu na mdogo wake. Kama kuna timu yetu ya shangazi yetu katika hizo sita, tutaifunga pia.
Alafu hilo ndo silitaki kabisa. Hilo ndo nitakuja kumtia mtu left hook.
We yule Andekofi kama anamuona Diarra kama shetani.
Tumefungwa na Dodoma Jiji kabla ya mechi. Dodoma na Yanga familia wanachezea uwanja gani? Kitanda cha Singida. Yanga imeisha hiyo.
Unbeaten imeharibika.
Tumekula chuma tatu pale.
Unbeaten imevunjika.
Oya, sasa hivi ujamaa shari, hatuna ndugu kwenye ligi, hatuna mshikaji.
Wewe ndugu jamaa. Wewe Godi, Imoro anapomtazama Diarra kama shetani, kuna undugu pale.
Hamna udugu huo.
Yule Keyekeh anapiga mipira katikati ya uwanja kasi. Hello.
Hapo hatutaki ndugu wala jamaa, yani msituambie kabisa hata kolo, yani sio hatujuani naye.
Mmechukia.
Hatuna ndugu yoyote.
Si Yanga tushachukia muda huo. Hatutaki rafiki wala ndugu kwenye ligi kuu.
Ile vipi ile ya Chama kuchukua tuzo 5 mfululizo ile?
Sasa mbona wewe naye huyu jamaa vipi?
Sasa man of the match ni Ndokela bwana. Man of the match hamna hata app ya kuirate mchezaji kwa man of the match. Yaani wewe ukipata goli ni man of the match. Haya ngoja, mfano mechi ile ya
Hii ligi yetu bana hii.
Lakini leo kama man of the match, vigezo vipi vimetumika?
nne. Ngoja, kafunga magoli mawili.
Yule alitoa assist 2.
Assist ni magoli haya.
Sasa kondo.
Si ndio mchango?